Anayejua anachopaswa kufanya alafu afanye, huyo tunamuita mpumbavu. Kwa anza kujitambua, chukua kilicho chako. Nipo kwenye nafasi ya mpumbavu, natambua ninachopaswa kufanya alafu sifanyi. Mtu mpumbavu ni yule ambaye anajua anatakiwa kutii alafu atii. Mabinti wa mama, mnatakiwa kujua kwamba unatakiwa uijenge nyumba yako, utulie nyumbani kwako, ulee nyumba yako, lakini wewe ni mzurulaji wa kwanza. Tangu uko binti nyumbani kwenu ulikuwa ni mtu wa kutokutulia nyumbani, ni miguu na njia, nyumba kwa nyumba, mdadisi, mchochezi, kama wale wajane vijana. Unatoka nyumba hii unaingia nyumba hii, peleka maneno huku na huku. Kasome Timotheo wa kwanza sura ya 5, itakwambia habari ya wanawake vijana na tabia zao. Mchongezi, mchochezi, mdadisi, unazunguka zunguka tu, ni mwanamke mzurulaji, ni binti mzurulaji. Nakwambia ukiingia hata kwenye ndoa utakuwa umeenda na upumbavu huo. Unapaswa kutulia nyumbani, hutatulia kwa sababu ya upumbavu. Utapaswa kukaa nyumbani, kutii, kupika, kufanya mambo ya nyumbani, huwezi. Binti ambaye hajitambui ni mpumbavu, sio tusi. Mpumbavu ni yule ambaye anatakiwa kupenda alafu hapendi. Unajua unatakiwa kuwa msikivu alafu sio msikivu, huo ni upumbavu. Unatakiwa kufanya jambo ambalo ni zuri alafu ulifanye, huo ni upumbavu. Nawaambia mabinti ambao mnaenda kuwa wanawake wa ndoa, ujenzi hauishi. Ujenzi wa kitu chochote hauishi. Ukiona ufa unajenga, ukiona hapa pakufai unabomoa, unajenga tena. Ndivyo ilivyo ndoa. Huwezi ukasema mimi ni mama nimechoka. Namwambia huyu baba ananifundisha bado mambo mengi. Kuna muda anasema mimi saizi siongei, anasema unadhani nani anayejenga hii nyumba? Unaacha kuongea kwa sababu ya watoto wako? Ongea, waambie. Unajitia tena nguvu, unamuomba Mungu nipe hekima ya kuongea. Unaongea tena kwa sababu nawatengeneza kuwa baba mzuri wa kesho, mama mzuri wa kesho. Kwa hiyo huo ni ujenzi, hauishi, hauchoki kutenda. Kwa hiyo jambo la kujenga wakati wote ni endelevu. Jenga ndoa yako kwa kutii. Jenga ndoa yako kwa kuweza kutunza siri za ndani ya nyumba na mumeo. Jenga ndoa yako kwa kuangalia matumizi ya kinywa chako. Usiseme neno lolote bila kufikiri. Usiseme wala kutamka neno lolote bila kufikiri, ndipo useme. Hekima isikosekane kwako, maana wewe ndiye mlinzi wa hiyo ndoa mnayoenda kuianzisha. Hekima inampa mtu neno lenye neema. Utoe upumbavu, uwe mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza kwa mstari wa Mithali 14 mstari wa kwanza, ambapo hili sasa linagusa pote. Baadaye kama muda utaruhusu na nitapewa kibali na baba, nitafundisha majukumu ya mke na mama. Kila mwanamke hapa anavyosema, kila mwanamke, mwanamke binti, mwanamke mke, mwanamke mama, aliye na hekima ambayo nimekwisha kukwambia, hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, ujenzi hauishi. Bali yeye aliye mpumbavu, nimetoka kukwambia habari ya mpumbavu, unajua jambo na ulitendi, huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke kama binti, kama mwanamke katika ndoa, ukiona ndoa inayumba, tunakuangalia we mwanamke. Ukiona ndoa ina matatizo, tunakuangalia wewe.
Ukiona watoto hawana maadili, tunakuangalia wewe. Maana wewe ndio muhimili, ndio engine. Nawaambia Biblia yenyewe inasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Ulishasikia wa baba? Baba yeye atapata huzuni tu. Atapata huzuni tu na kumwambia mtoto nenda kwa mama yako. Lakini sio mzigo wake. Anayelea familia, mlezi wa kwanza ni mama. Nikipata nafasi nitawafundisha. Angalia Timotheo. Alipata imani mpaka Paulo akamwamini akawa anatembea naye. Kutoka kwa bibi yake Loisi, mwanamke, kutoka kwa mama yake Yuniki, mwanamke. Wanawake wa zamani wa Kiyahudi walikuwa wao ndio wanalea watoto, wanafundisha watoto. Na mama yake Timotheo alikuwa ni Myahudi, baba yake alikuwa ni Myunani. Kwa hiyo maadili yote ya familia yalikuwa yanafundishwa na mwanamke. Na Timotheo aliaminika kwa Paulo, akasema naitambua imani thabiti ulionayo, thabiti ulionayo kutokana na malezi mazuri uliyoyapata kutoka kwa bibi yako na mama yako. Mungu wa mbinguni awabariki. Mwenye swali?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante mwalimu kwa somo zuri. Moja ya kitabu ambacho umetufundisha hapa pia na mwalimu mwingine anaweza kusikia. Ameongelea Mithali ile 30. Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini. Sasa naomba kujua ni vitu gani au ni mambo gani ambayo mwanamke anakuwa nayo yanayopelekea moyo wa mume wake kumwamini. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi tena kwa mwalimu Mama Askofu Rabista. Haleluya. Ndoa ni agano la mambo mawili. Ndoa ni agano la mambo mawili kati ya mtu mmoja mume na mtu mmoja mke. Na mambo haya mawili ni upendo na uaminifu. Haleluya. Upendo na uaminifu. Vyote viwili vinajengwa. Vinajengwa kwa mtu ambaye ni mcha Mungu, kwa kuwa upendo na uaminifu ni tabia za Mungu za milele. Upendo na uaminifu ni tabia za Mungu za milele. Hakuna mwenye upendo kama Mungu. Hajawahi kuwepo, hayupo na hata kuwepo mwenye upendo kama Mungu. Hakuna mwaminifu kama Mungu. Hajawahi kuwepo, hayupo na hata kuwepo. Hizi ni sifa za uungu. Lakini uaminifu ni kitu kinachojengwa. Kinajengwa toka mkiwa marafiki, mnapoingia kwenye uchumba na mnapoendelea katika maisha ya ndoa. Uaminifu unaanza na mambo madogo kabisa. Na kama Tungefahamu uaminifu ndiyo posa ama ndiyo mahali. Narudia, kama wanawake wangejua ama kama wanaume wangejua, ambao wanataka kuingia kwenye ndoa ama ambao walioko kwenye ndoa, kitu kinachowaunganisha kama ni mahali ambayo kijana angetoa ni uaminifu. Kwa hivi mimi kama kuna kijana ambaye Mungu ataniambia huyu ni mwaminifu kama mimi nilivyo mwaminifu, akija kukuposa wewe Elisa, sitataka hata shilingi moja. Hiyo ndio itakuwa mahali. Hosea sura ya 2 mstari wa 20. Nataka kujibu swali ambalo binti Elisa ameuliza.
Hosea sura ya 2 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana.
Haleluya. Unajua kibibilia kanisa ni bibi harusi. Kimaandiko Isaya 54:5, Mungu ni mume wetu ama Mungu ni mume wa kanisa. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake habadiliki. Haleluya. Na kitu kikubwa katika ndoa, mimi nasema ni uaminifu. Kwa sababu uaminifu hauji kwenye hisia. Unaweza kumpenda mtu kwa hisia. Upendo ni hisia, si kweli? Uaminifu sio hisia. Hizo hisia zinaweza zikaondoka. Mtu mwaminifu atakuwa mwaminifu tu. Haleluya. Sasa ngoja nianze kutumia mifano ya kawaida ili tufahamu nini maana ya uaminifu. Moyo wa mumewe humwamini. Tunaanza tu kwenye urafiki. Ni rafiki yako kwa kawaida na amegundua una shida, anakupa 10,000, alafu unatatua tatizo lako, unamrudishia 2,000. Unasema shida yangu kumbe ilikuwa ni 8,000 sio 10,000. 2,000 yako hii hapa. Baba, naomba 20,000 niwe kiatu. Kiatu chenyewe 15,000. 5,000 hii hapa. Naongelea uaminifu. Itakuwaje rafiki, mchumba, mume akuamini? Naomba kesho tuwe kwenye huduma kanisani saa 4. Ikifika saa 4 haujafika, mtu anakupigia, mimi nilienda Kariakoo kwanza, kuna kitu nafanya hapo, lakini nitakuja kwenye saa 7, saa 7. Tayari mtu huyu ataanza kutokukuamini. Ninaomba uniazime fedha 30,000, nitakurudishia baada ya wiki moja. Ukiona wiki moja imepita, ya pili, ya tatu, alafu huyu mtu hasemi, haongei chochote, sio mwaminifu.
Mwaminifu itabaki siku mbili atakuja, wala atapiga simu. Kuna 1, 2, 3. Ninapaswa kufanya hivi. Unaweza kuniongezea muda? Hapana. Mwaminifu atatafuta pesa sehemu nyingine arejeshe. Haleluya. Ninaomba fedha. Baba, tununue nyama kilo 5. Unanunua 2. Alafu ukiulizwa kwa nini ukununua 5, unasema unajua hizi 3 nilinunua mtoto alikuwa hana hivi, hana vile, hana vile. Uaminifu nataka kile mlichoongea, mlichokubaliana ukifanye. Huo ndio uaminifu. Usiwe na sababu hata kama ni nzuri ukadhani ya kwamba itasimama. Haisimami. Kuna mtu ananielewa? Kama unataka kuaminiwa, anza tu na mambo madogo madogo. Usisubiri ndoa. Kwa sababu jinsi ulivyo sasa utakuwa hivyo kwenye ndoa. Jenga uaminifu sasa kwa baba, kwa mama, kwa jirani, kazini, ulikoajiriwa, shambani, na kuuza sokoni pamoja, kwa mchungaji. Sikiliza, kama wewe sio mwaminifu kwa miaka 20, umeishi duniani miaka 20, sio mwaminifu, usitegemee kwenye ndoa utakuja kuwa mwaminifu. Unaweza ukawa mwaminifu kwa baadhi ya vitu, lakini sio kwa vitu vyote. Haleluya. Na mwanamume atataka uaminifu kwa kila kitu. Watu wengine wao wanadhani tu uaminifu sijui kwenye tendo la ndoa ama no. Uaminifu katika kila. Tumepatana, wewe unauza mkaa, mimi nauza mchele. Tumepatana tununue kiwanja, si ndio? Unapata faida, unasema hujapata faida. Mimi niweke shilingi 3, wewe uweke shilingi 2. Si kweli? Unapata faida za shilingi 2 huleti, mimi napata ninaleta. Tuko kwenye ndoa hiyo. Si kweli jamani? Nataka kununua kiwanja. Kwa nini unakuwa na sababu nyingi? Na tena pengine mume ndio akachukua fedha akakupa kama mtaji. Hawezi kukuamini. Ataanza kusema kila ninachokipanga nitapanga nifanye mimi mwenyewe. Haleluya. Umenielewa? Listen. Nimesema agano la upendo na uaminifu. Wengi, pamoja na kwamba tutamwomba Bwana, upendo ni hisia. Amina. Upendo ni nini? Uaminifu sio hisia. Uaminifu ni kitu. Haleluya.